Naam, mpenzi mtazamaji wa Chinga One Online TV, bila shaka ubuheri wa afya njema. Ni matumaini yangu ya kwamba uko pamoja nasi katika kuendelea kupata taarifa mbalimbali ambazo zitakuendelea kukusisimua, kukupa ujuzi, lakini pia kukupatia elimu zaidi, mambo kadha wa kadha ambayo yanatokea katika jamii yetu. Lakini katika siku hii ya leo tupo katika upande wa tanzia, na katika siku hii ya leo tupo wilaya ya Moshi Vijijini mkoani Kilimanjaro. Tupo katika familia na jamaa nzima ya ukoo wa kina Chami, ambapo katika siku ya leo wako katika nyuso za majonzi, lakini tunaungana pamoja nao katika kuhakikisha ya kwamba Mwenyezi Mungu anaipatia furaha mioyo yao katika kuamini ya kwamba mpendwa ndugu yetu, rafiki yetu na mama yetu Silvia basi amekwisha kulala. Ni nani huyu Silvia? Ni binti kutoka katika familia ya kina Chami, lakini amekuwa mama, lakini pengine amekuwa bibi na wajukuu zake. Na katika siku ya leo tunaulaza mwili wake katika bustani ya familia. Umauti ulimkuta mkoani Mbeya, nao familia ukasema ya kwamba ni lazima akapumzishwe katika bustani iliyoko mkoani Kilimanjaro. Na katika siku ya leo ndio tupo hapa wilaya ya Moshi Vijijini mkoani Kilimanjaro kuhakikisha kwamba tunaulaza mwili wake vyema. Hivi basi, naomba nikukaribishe kuendelea kuwa pamoja nasi katika mtiririko wa matukio mbalimbali na kuendelea kupata kila ambalo taendelea kutokea hapa. MC Mjomba nitakuwa pamoja nanyi katika ratiba na mtiririko wa taratibu mbalimbali ambazo tutatuongoza katika siku ya leo. Ni kuhabarisha kwamba endelea kuwa pamoja nasi kwa matukio mbalimbali na bora zaidi. Hii ni Chinga One Online TV. Stay tuned. Don't go nowhere.
Kama mtoto aliyeachishwa ziwa kifuani mwa mama yake. Bwana, moyo wangu hauna kiburi, nayo macho yangu hayainuki. Bwana, moyo wangu hauna kiburi, nayo macho yangu hayainuki, wala sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda nguvu zangu, wala sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda nguvu zangu. Ila roho yangu ilivyo kwangu
La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu na jamaa mlioko hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea huyu dada yetu na mama yetu mpendwa Silvia aliaga dunia, apate kusamehewa na kuondolewa kabisa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute uko mbinguni. Tumwombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo, uliotuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, ulioleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliotayarishia makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie. Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunaomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Silvia. Tunakuomba pia watazame watumishi wako wanaomboleza, wape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunaomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Silvia uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe e Bwana. Apumzike kwa amani. E Bwana wa rehema, umjalie raha. E Bwana wa rehema, umjalie raha na mwanga wa milele umuangaze. Wewe unayesikiliza Aje kwako, e Bwana wa rehema, umjali. Basi ndugu zangu wapendwa, tutasikiliza historia na wasifu wa dada yetu na mama yetu mpendwa Silvia, alafu baada ya hapo tutasikiliza neno la Mungu litakaloendelea kutuimarisha. Basi tunaomba yule mwenye historia na wasifu wake ajongee mbele.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Basi naomba niwakaribishe tusikilize historia fupi ya marehemu mpendwa dada yetu, mama yetu, kipenzi chetu Silvia Andrew Chami. Mama yetu mpendwa Silvia Andrew Chami alizaliwa mnamo tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 1969 katika kijiji cha Kindi Muyuni, mkoa wa Kilimanjaro. Mama yetu Silvia Chami alipata sakramenti ya ubatizo, komunio pamoja na kipaimara katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Anthony wa Padua, Kindi. Elimu. Mama yetu Silvia Andrew Chami alipata elimu ya msingi katika shule ya Kindi Muyuni. Kazi. Mama yetu Silvia alikuwa akijishughulisha na biashara zake ndogo ndogo katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro pamoja na Dar es Salaam. Ugonjwa. Mama yetu mpendwa Silvia Andrew Chami alianza kusumbuliwa na ugonjwa wa kisukari pamoja na presha tangu mwaka 2006 ambapo alikuwa akipatiwa matibabu katika hospitali mbalimbali ikiwemo hospitali ya Bochi jijini Dar es Salaam pamoja na hospitali ya Sinza Palestina zilizoko mkoa huo huo wa Dar es Salaam. Tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2024 alienda mkoani Mbeya kwa mwanae kupumzika huku akiendelea kupata matibabu katika hospitali ya mkoa wa Mbeya ambapo mnamo tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2024 hali yake ilibadilika ghafla majira ya asubuhi, na ndipo umauti ulipomfika akiwa katika mkoa wa Mbeya. Marehemu alijaliwa kupata watoto watano, wanne wako hai na mmoja ametangulia mbele za haki. Pia alijaliwa kuwa na wajukuu 6. Bwana atoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, sura ya 4 aya ya 13 hadi ya 17. Ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, Nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Neno la Bwana.
Ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Ndiye mchungaji wangu, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya, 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 haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Sura ya 11 aya ya 25 hadi ya 30. Yesu alipaza sauti akasema, na kushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, tukianza na watoto au tuliowasikia kwenye historia yake, watoto wanne wa marehemu mama yetu mpendwa, wakiwa wanaongozwa na ndugu yetu Philip, wanafamilia wote, wanaukoo wa Chami, wanajumuiya, jumuiya ya hapa na ya kule Dar es Salaam, pamoja na wanamuyuni wote, ndugu jamaa mliofika kutoka maeneo mengine, bila kuwasahau ninyi pia. Poleni sana kwa msiba huu. Basi ndugu zangu wapendwa, kama mnavyoona tuko hapa katika hali hiyo tukiwa tumeuzunguka mwili wa mama yetu na dada yetu mpendwa Silvia, tukiwa tunauombea, tukiwa tunamwaga, tunamwambia kwaheri. Na sisi tunategemea tukaekae kidogo na sisi pia tusafiri. Tunamwambia ndugu yetu basi kwaheri, ndio tumemsindikiza hivyo. Hii ndio heshima tunayompa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hata zawadi ya imani aliyomjalia akaweza kufa katika Bwana. Hakuweza kumkana Kristo wala hakuweza kumkana Bwana mpaka kifo chake kinamfikia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hiyo.
Tumepata barua fomu kutoka kule Dar es Salaam. Inatuambia kwamba alijitahidi sana kushirikiana na wanajumuiya wenzake wa Jumuiya Mtakatifu Bikira Maria wa Mlima Karmeli. Alishirikiana vizuri sana na wana mtaa wake wa Mtakatifu Bikira Maria wa Mlima Karmeli. Alishirikiana vizuri kabisa na wanaparokia wenzake pia kule parokia kule Pande. Kwa hiyo nimejaribu kusoma kuangalia angalia hiyo barua na iliyotoka kwa paroko kule. Yeye mwenyewe anasema kwamba anastahili kupewa heshima ambayo tunampa, hii pamba tunaompa ya kumsaidia kusafiri kuelekea kwa muumba wake. Tumesikiliza masomo yetu mawili ambayo tumeyaleta siku ya leo. Somo la kwanza alitoa kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, maana ya kifo, kwa nini watu wafahamu maana ya kifo, kwa nini tunakufa. Alafu pia tukasikiliza Injili tuliosikia muda sio mrefu wa Mtakatifu Mathayo juu ya wakina nani basi wanaweza kuona ufalme wa mbinguni, watoto wadogo wanyenyekevu, watoto wadogo ambao wanaamini, wanaopokea. Sasa ndugu zangu wapendwa, ili somo la Injili itakuwa tu kama kielelezo kwetu kwa yale ambayo tutayazungumza kwa siku ya leo. Watakaoweza kuyapokea hayo tutakayozungumza siku ya leo ndio wanafananishwa na hao wanyenyekevu wa moyo, watoto wanaoambiwa kwamba watauona ufalme wa mbinguni. Mimi nikiwa nasoma, sijui wengine, nilikuwa naogopa sana mtihani. Nilikuwa naogopa sana mtihani. Na nikiingia kwenye mtihani nilikuwa lazima nipungue kilo kadhaa. Sijui nyie. Nyie vipi? Mlikuwa mtihani mnafurahi tu? Mlikuwa mnaogopa hivyo? Siku moja nilishatamani nifanane na kuku kwa kweli. Niliangalia kuku anavyotembea kwa maringo, alafu nikaangalia mimi na mtihani baadaye nikasema kwa nini nisiwe hata kuku tu kwa leo? Kulikoni huu mtihani unaokuja mbele yangu. Kwa kweli nilikuwa naogopa sana mtihani. Na katika kipindi ambacho nilikuwaga serious na haya maisha ni kipindi cha mitihani. Nilikuwa sichezi kabisa. Kipindi cha mtihani nilikuwa kweli tulia, natuliza akili kweli kweli. Tukiwa kule seminari kuu ya Mtakatifu Anthony Paulo Mtume Kipalapala Tabora, ukiwa mwaka wa 4 kulikuwa na mitihani mikubwa. Mitihani ilikuwa mingi mingi, lakini kulikuwa na mitihani mikubwa miwili. Mtihani wa kwanza ulikuwa ni ule wa hiyo degree ya theolojia. Unafanya mtihani kwa kuandika, alafu wanasaisha walimu wa pale, alafu wanapeleka Roma, Italia kusaishwa tena, alafu ndipo warudishe matokeo. Kwa hiyo walimu hapa wanasaisha, alafu baadaye wanapeleka kule Roma wanasaisha pia, alafu ndo wanasema huyu sawa, anamfahamu hapo Mungu kidogo, sawa mpeni. Kwa hiyo mtihani ulikuwa unaogopesha kweli. Alafu kulikuwa na wa mdomo sasa, huwa kuandika Kulikuwa kuna wa mdomo. Unaitwa, wamekaa majamaa yenye akili na vipara vyao kama sita hivi. Wewe kijamaa kifrateri kama hiki hapa, unakaa hapo katikati kwa maswali, huyu anakupiga swali, unasema Mungu niokoe nakufa. Huyu anapiga swali mpaka ukiambia sasa nenda, unasikia kama umepungua kilo 100. Huo. Alafu kuna mtihani mwingine unaitwa mtihani wa Kizota. Kizota ni mtihani ambao ulikuwa unaenda stafu ya mapadi kama 13. Lolote. Anza kuuliza mlima Kilimanjaro una urefu gani? Anza, yani mtu anakuuliza swali lolote na mwingine anakuuliza swali tu la kukuuzi ili akuone kama una fai. Sasa hiyo mitihani ilikuwa inaogopeshaga kweli. Tena Kizota hivyo hivyo. Hey, Mungu atanu. Hey, Mungu utafanya nini? Hey, Mungu atafanya. Nasema jamani jamani. Kumbe mimi nafikiri kwamba ana bahati sana kuwa wa kwanza kwanza kuitwa.
Heri yuko na maprofesa wake sasa. Unajua shida iko wapi? Uogopi? Unaitwa lini? Hapa. Nyie watu, kuna watu wengine wanafanya wako busy kweli. Na wanafanya sisi sio Wakatoliki ati ituhusu. Inakuhusu. Sisi hata sio Wakatoliki. So wanajifanya kwamba wewe kila mtu atapita hapa. Na watu wanasema Wakatoliki wanaambiwa. Sio Wakatoliki. Kila mmoja wetu. Sasa Silvia yeye ameitwa, yuko kwenye kiti chake cha hukumu huko na maprofesa wake, anapambana nao. Wewe, mimi na wewe hata hatusomi. Kwa hiyo maisha kama vile vile kama tuna mtihani. Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, ni muda sasa wa kwetu kujiandaa. Sote tulioko mahali hapa ni muda wetu Tumsifu Yesu Kristo. Mwenzako akinyolewa, zako tia maji. Nakumbuka nishasema mara nyingi nikiwa mdogo, wakati huo tunayasoma shule ya msingi, mama alikuwa anatunyoa na mkasi. Na vichwa vyetu nywele zilikuwa kipilipili kweli kweli, kwa sababu zilikuwa zinaona maji mara chache kwa wiki. Sasa mama akiwa anatunyoa, anaanza na yule aliye mdogo ili asikimbie. Anachukua kidogo changu kile cha mwisho kabisa, kamata, kinalia, nyoa, nyoa. Sisi vingunge tuko tuna cheki movie inaendeleaje, lakini wazo linakuja, ili nisiumie nikanawe, ili nisiumie ninawe, nichane, alafu nisubirie zamu yangu ifike. Na huyu dada yetu ambaye tunamsindikiza leo hawe pia ni aliye mdogo kwetu. Sisi wengine tumepata nafasi ya kuendelea kujiandaa zaidi. Kwa hiyo tukimbie kunawa, kuchana, kusubiria zamu yetu ifanyeje? Japokuwa kwamba nilisubiri mtihani kwa siku mbili, si niliufanya? Nilifanya. Kifo cha dada yetu mpendwa Silvia kiwe ni somo kwetu na sisi tukajiandae. Sasa wakati huo nilikuwa naogopa mtihani. Sasa hivi nani ambaye haogopi kifo? Nani? Hakuna ambaye haogopi, wote tunaogopa. Lakini kifo hakikimbii, ndugu zangu wapendwa, kifo kinaandaliwa. Mara nyingine tunajisahau. Tunajisahau. Mifumo ya maisha yetu inavyokwenda, tunajisahau. Naombeni ndugu zangu wapendwa, kupitia sauti ya leo, kila mmoja afanye maandalizi. Kila mmoja afanye maandalizi ya kifo. Tufanye maandalizi ya kifo. Tuwe ni watu wa sala, tuende kanisani, tusali. Hata kama ni Muislamu, nenda zako msikitini. Umeamua kumwamini Mungu kupitia njia hii. Sisi wengine wa Kristo tumesema tusipitie njia hii, tupitie njia hii. Wote tumfikie Mungu. Na uwe Mkristo kweli kweli. Kuna mtu akiambiwa wewe ni nani? Wewe ni nani? Mimi ni Roman Catholic, RC. Anakaandika haraka haraka. Lakini anaishi hizo tunu za QRC. Mtu anasema eti mimi ni Mkatoliki, haendi kanisani, haendi jumuiya, hafanyi chochote. Yaani ni kilombia namba wa mwisho. Lakini anajiita Roman Catholic. Uendi mbinguni kwa jina, unaenda mbinguni kwa matendo. Jumapili kwenye mahubiri mlisikia. Kitakacho kupeleka mbinguni ni matendo yako, sio maneno. Matendo. Wewe Muislamu, wewe Muislamu kweli kweli. Kuvaa kale kibaraka chetu babu. Unafikiri inatosha? Ishi hilo. Ishi Ukristo wako. Ishi tunu za Ukristo. Ishi tunu za Ukristo zitakupeleka mbali. Kujiandika tu RC, hata mimi naweza nikajiandika. Lakini ishi ule Ukristo kweli kweli. Tukifanya hivyo ndugu zangu wapendwa, hata siku ya kifo kikifika hatuna shida, tutakikabili kwa sababu tunaenda kwa muumba wetu. Kwa hiyo Tusichukulie kifo kama adhabu. Kwa sababu kuna watu wanafikiria kifo ni adhabu. Ni Remmy Ongala au nani? Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Ting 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 ting. Sasa kifo, kifo, kifo hakina huruma. Ting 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 ting. Remi, ni Remi au nani? Aliimba eti hakina huruma. Lakini nakwambia kama kweli kifo kinakupeleka motoni, hakina huruma. Lakini kama kifo kinakupeleka mbinguni, kina huruma. Sababu mbinguni ni pazuri zaidi hapa duniani. Shida tunasema kifo hakina huruma, na utasikia mtu anakuja hapa anasema baadaye tumempoteza. Wewe ndio umepotea mzee. Huyu hajapotea. Dada Silvia amepotea. Kwenda kwa Mungu ni kupotea. Kifo kina huruma, kimemhurumia kasema asikae hapa duniani, tumesikia historia yake, asiteseke, asifanye nini, tumpeleke mahali salama akapumzike kwa muumba wake. Kifo kikamhurumia kamchukua. Ni njia. Sasa kama kitakupeleka motoni kifo kitakuwa kweli hakina huruma. Lakini tutamani ndugu zetu wapendwa, ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tutamani siku zote tufanye yaliyo mema ili kwetu kifo kisionekane kama adhabu. Kifo kionekane kama ni njia ya kumwendea Baba. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa mara nyingine tena niwatakie pole ndugu zangu wapendwa kwa msiba huu. Tunaumia tu kwa sababu ya kummisi hapa duniani, lakini siku moja tutakutana naye mbinguni. Tutaidi kuishi maisha yetu vizuri hapa duniani, baadaye tuweze kukutana naye kule kwa Mungu na kuweza kufurahi milele na milele. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tumuombe sasa Bwana wetu Yesu Kristo aliyeshinda mauti kwa ufufuko wake na kukaa sasa katika utukufu wa Baba yake. Tukimtolea maombi yetu kitikia twakuomba utusikie.
Kwa ajili ya ndugu yetu Silvia, E Bwana, umuondoe katika giza la mauti na kumuingiza katika nuru ya ufufuko wako, E Bwana. Kwa ajili ya ndugu zetu wote wafiwa wanaoomboleza kifo cha ndugu yetu Silvia, watulize wao kwa tumaini la kuonana naye tena huko mbinguni, E Bwana. Kwa ajili ya ndugu zetu wote marehemu na pia marehemu wale waliosahauliwa na ndugu zao, E Bwana, uwahurumie, wajalie kupumzika kwa amani pamoja nawe katika utukufu wa Baba, E Bwana. Kwa ajili yetu sisi sote tuliokusanyika hapa kumsindikiza ndugu yetu katika mazishi haya, utujalie kudumu siku zote katika neema, ili siku unapotuita tuweze kupokelewa nawe, E Bwana. Kwa ajili yetu sisi sote tuliokusanyika hapa kumkumbuka na kumwombea ndugu yetu kwa adhimisho hili la Ekaristi Takatifu, fungua macho yetu tukutambue tunapo umega mkate, ukatujalie kudumu waaminifu katika maisha yetu, E Bwana.
E Bwana Yesu Kristo, uliyefufuka kutoka wafu kwa utukufu, upo sasa pamoja nasi kundi lako. Tunakushukuru, tunakuomba uyapokee maombi yetu na kuyapeleka kwa Baba, na umjalie huyu mama yetu mpendwa Silvia tunayemsindikiza leo uzima wa milele uko mbinguni, wewe unayeishi na kutawala na Baba daima na milele.
Sadaka yetu
Salini ndugu zangu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa mafaa yetu sisi na ya kanisa lako lote takatifu.
E Bwana, tunakuomba uwe radhi na mtumishi wako Silvia Andrea Chami, ambaye katika siku ya maziko yake tunakutolea dhabihu ya upatanisho, na kama alikuwa na madoa ya dhambi au alichafuliwa na makosa ya kibinadamu, umsamehe kwa wema wako na kuyafuta kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Yeye ndiye wokovu wa ulimwengu, uzima wa wanadamu, ufufuo wa wafu. Kwa njia yake majeshi ya malaika husujudia adhama yako, wakifurahi daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe: Mtakatifu,
mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kushiriki mwili na damu ya Kristo, tukusane na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuka kanisa lako lililoenea pote duniani, ulikamilisha katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Ludovick Joseph Minde na waklero wote. Umkumbuke mtumishi wako Silvia Andrea Chami uliomuita kwako kutoka dunia hii. Umjalie ile aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupata tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukiyafuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kujalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana,
sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba umjalie mtumishi wako Silvia Andrea Chami ambaye amefariki dunia hii, atakaswe na dhabihu hii na kuondolewa dhambi zake, apate furaha ya milele ya ufufuko kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Mwenyezi Mungu awabariki na awalinde kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Basi naomba tukae kidogo. Basi naomba kabla hatujaendelea, tutakuwa na matukio mafupi kabisa machache. Naamini asilimia kubwa sana ya Wakristo, ndugu zangu mlioko hapa, ndugu zangu wote mlioko hapa, na asilimia kubwa mmeshatoa heshima za mwisho, ila tutatoa nafasi kwa wale wachache kabisa ambao hawajatoa heshima za mwisho watafanya hivyo, na kwa sababu ni wachache tutatumia kama dakika 2-3. Kwa sasa niombe yule ndugu yetu aliyesoma historia na wasifu wa mama yetu aje asimalizie ile sehemu ya shukrani, alafu baada ya hapo tutamkaribisha MC kwa ajili ya kuratibu zoezi fupi na dhani na lenyewe la salamu za pole za rambirambi. Baada ya hapo tutasali sala ya buriani na kuelekea kutoa kuruhusu wale ambao hawajatoa heshima za mwisho, alafu tuelekee kaburini. Ni mazoezi mafupi mafupi tu, hatachukua muda mrefu. Karibu.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Kipekee kabisa kwa niaba ya familia ya marehemu mpendwa wetu dada yetu Silvia Andrew Chami, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa zawadi ya uhai aliyompatia mpendwa wetu mama yetu Silvia Andrew Chami. Majozi na vilio ambayo tumesikia leo hii hapa ni ishara tosha kuwa mpendwa wetu alikuwa anaishi kwa upendo, kwa ushirikiano pamoja na ndugu, watoto, familia. Ndiyo maana meona vilio ambavyo mmevisikia. Pili, ningependa kumshukuru Baba Padri ambaye ametuazimishia misa hii takatifu kwa ajili ya kumwaga mpendwa wetu, mama yetu, rafiki yetu Silvia Andrew Chami katika safari yake ya milele. Tatu, ningependa kuishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Mali Asili na Utalii kwa kutupatia usafiri wa kumtoa mpendwa wetu kutoka Mbeya kufika Dar na hatimaye kutoka Dar mpaka hapa. Nne, ningependa kutoa shukrani za dhati kabisa kwa vikundi mbalimbali ambavyo vimeshiriki nasi katika wakati huu mgumu, ndugu mbalimbali, majirani na hata wale ambao wametoa wawakilishi kuja kutusindikiza kutoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa nyumbani katika hafla ya kumuaga mpendwa wetu katika safari yake ya milele. Kipekee kabisa tungependa kuishukuru familia ambayo ilikuwepo Mbeya, ambapo walikuwa wanahangaika na mpendwa wetu hadi mauti ulipomkuta. Wameshiriki na wametusaidia sana katika kumsafirisha mpendwa wetu na kuhangaika naye kipindi chote alichokuwa anapatiwa matibabu. Pia ningependa kuishukuru ndugu, jamaa na marafiki wa katika mkoa wa Dar, lakini pia katika mkoa wa Arusha, wa Moshi hapa Kilimanjaro, ambao wamejumuika nasi katika kumuaga mpendwa wetu, mama yetu, rafiki yetu katika safari yake ya milele. Vile vile bila kuwasahau wale waliotusaidia katika kuandaa ile nyumba yake ya milele. Mungu awabariki sana. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Amin.
Basi ni wakati ambapo nawakaribisha wale ambao watakuwa na salamu za rambirambi kutoka sehemu za mbali na karibu, iwe ni vikundi, taasisi, jumuiya, shirika. Basi ni kwamba ukifika hapa mbele ni maneno mafupi tu na machache, utajitambulisha jina lako, ulipotoka, salamu unayowasilisha kwa familia, then tunampatia nafasi mwingine ambaye atakuwa na salamu hizo. Niombe tuweze kuanza salamu hizi kwa umoja wa wanakindi waishio Dar es Salaam.
Yesu asifiwe. Mimi ni mwanakindi aishio Dar es Salaam, naliwakilisha kundi la wanakindi waishio Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Idris Abdalla Mwacha, nawakilisha wanakindi waishio Dar es Salaam. Mama Silvia alikuwa ni mwana umoja katika umoja huu, na sio yeye peke yake, pia Gisela Chami alikuwa pia ni mwana umoja. Hivyo mimi nimesimama hapa kwa niaba yao watu wawili na kumwomba Mwenyezi Mungu awape subira katika kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na mpendwa wao Mama SilviaChami. Hivyo nimekuja mbele yenu kusimama hapa na kuwasihi wale ambao wanaona kama wameonewa, hawajaonewa, ni matakwa ya Mwenyezi Mungu na ndio njia ya sisi wote tutakayoipita. Lakini pamoja na hayo, ni wasihi wamwige huyu mama kwa tabia zake. Nafikiri waliotoka Dar es Salaam wameona watu walivyomuitika, na hapa kwa macho yetu tunaona watu walivyomuitika. Ni jambo la kuiga na kulifuata, kwani ni tabia njema. Na sio hivyo tu, nimuombe Gisela, kwa mujibu wa kanuni zetu za umoja wetu, viongozi wanaendelea na taratibu husika na matokeo ataweza kuyaona. Mama yetu sisi tulimpenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Jina lake lihimidiwe. Na kwa maneno hayo nasema asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Poleni wafiwa wote. Naitwa Lilian Kaya kwa niaba ya kikundi cha Mwangaza Women Group kutoka pale Dar es Salaam. Mpendwa wetu, kipenzi chetu Silvia alikuwa ni mwenyekiti wetu. Kwa kweli tumepokea kwa majonzi makubwa sana kifo cha dada yetu, lakini hatuna namna. Mungu amempenda zaidi. Tunawaombea, tuombeane wote, Mungu aendelee kutujalia nguvu, lakini zaidi sana tunaombea na familia ya mzee Chami, Mungu aendelee kuwapa nguvu na msimwache Mungu, endeleeni kumtegemea Mungu. Baada ya hayo mambo mengine tutawasiliana na familia. Asante.
Asante sana Mwangaza.
Sifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo
tumaini letu.
Niko mbele yenu, jina langu naitwa Catherine Samson Msema Kweli. Huyu dadangu Silvia Andrea Chami alikuwa ni mwenyekiti wa kikundi pia cha Nyuki.
Kama wana Mwangaza walivyosema, tuko Mwangaza pia, lakini Nyuki pia alikuwa ni mwenyekiti wetu na tulikuwa tukikutana mahali pale. Dada yetu tumejifunza mambo mengi sana kutoka kwake, mambo ya kiimani, mambo ya jamii ni mengi sana kwa kweli, hatuwezi kuelezea tukamaliza, ila kwa sababu tulimpenda sana, lakini Mungu kampenda zaidi. Hatuna cha kuongea, tumejifunza mengi sana kwa huyu dada, tutaendelea kuyaenzi. Hakika alikuwa ni mfano bora sana. Hata umati uliokusanyika kule ni kwa ajili tu ya upendo aliokuwa nao huyu dada. Dadangu alikuwa na upendo mkubwa mno. Ukiwa na jambo lako limekushinda, ukiwa pamoja naye anakutia faraja, anakufariji kiasi kwamba unajiona uko katika hali fulani nzuri, katika mambo ya uchumi, mambo ni mifano mingi sana amekuwa akitushirikisha ya kututia moyo na kutujenga, iwe kiimani na kijamii. Kama ninavyosema, hatuna ya kusema zaidi, ila Mungu amweke mahala pema peponi. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Tunao utaratibu wetu kama kikundi, tumekwisha kufanya baadhi na tutaendelea kufanya kama familia, tutawaona pale nyumbani baada ya kurejea. Asanteni.
Shukrani.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nina kofia mbili, nitaongea pia kwa ajili ya jumuiya ya Mtakatifu wa Mlima Karmeli na WAWATA. Kuhusu jumuiya, Mheshimiwa Baba Paroko ameshazungumza kwa kadri ya barua ya utambulisho iliyotoka parokiani, na mimi nashukuru kwa ajili ya hilo. Mama yetu alikuwa ni mwanajumuiya, alijitoa na alisali pamoja na sisi na kushiriki matukio yote kama Mkristo wa imani ya Kikatoliki. Lakini pia mama yangu au mama yetu Silvia alikuwa ni WAWATA, wanawake wa Katoliki Tanzania kwa upendo wa Kristo. Amina. Ni WAWATA aliyeshiriki matendo ya WAWATA mengi, aliyoenda hija, aliyekuwa akijitoa kwa ajili ya kwenda hija, lakini pia alitulea kama WAWATA mkubwa, kama mama, na kutukuza sisi na kuendelea kutusaidia kukulia imani ya Kikatoliki, lakini pia kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya historia njema hiyo ambayo mama ametuachia. Lakini pia nizungumze kidogo kwa ajili ya kofia ya ujirani mwema, kwa sababu pia nimesimama hapa kama jirani yake mama, lakini pia mtoto wake, maana baada ya nyumbani kwake ni nyumbani kwangu. Riziki na watoto wengine wote wa mama tuna la kujifunza hapa, kwa sababu mimi ningeweza kuita Mama Samsoni au ningeweza kuita Mama Riziki, lakini leo ninaita mama, kinywa changu kikiwa kizito kutamka mama fulani, kwa sababu she has been a mother to me. Ni mama, sio tu mama kwa jirani, ni mama ambaye hangeniona, ingekuwa ni lazima nitafute aniulizie. Tufate nyayo zake, tuishi kama mama alivyokuwa akiishi, lakini pia tumkulie Kristo, tuzidi kumtafuta, tumuombe atufundishe kuzihesabu siku zetu sasa na Baba alivyosema, tukijua ni njia tunayoiendea yote. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Basi nashukuru sana ujirani mwema na kuwasilisha salamu hizo kwa familia.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kama nilivyosema, tulikuwa naye katika vikundi vingi. Hiyo KC pia tuko naye katika kikundi ambacho salamu pia walikisha kutoa kule. Ndio kama nilivyojumlisha kwa pamoja kwamba tunaendelea kushukuru.
Shukrani.
Tulikuwa naye pia pale.
Nikaribisha salamu
Paroko, Mheshimiwa Frate, wapendwa watoto wa marehemu, wanaukoo wote wa Chami na waombolezaji wote, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya wananchi wote wa kata ya Kindi, napenda kuchukua nafasi hii kuwapa pole nyingi sana watoto wa marehemu, lakini pia na wanaukoo. Poleni sana. Raha milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Salamu hizo kutoka kwake zinahitimisha salamu za rambirambi kwa ujumla, na niwashukuru wale wote ambao mmekuwa pamoja katika kuifariji familia. Tumsifu Yesu Kristo.
Naye hawa mnaoona vijana hawa ni waseminaristi wetu, wasoma kule St James na Maua Seminari hawa. Na huyu ni frateri wetu, Frateri Zakaria, Ni mzaliwa parokia yetu, tuendelee kumwombea na pia tuombee hao vijana wetu wadogo ambao wanasoma kule seminari. Basi Mwenyezi Mungu aendelee kuwa pamoja nao, wafaulu masomo yao vizuri na kufikia malengo yao. Naomba sasa ndugu zangu wapendwa, tusimame kwa ajili ya sala ya buriani, alafu baada ya hapo tukaribishe wale wachache kabisa ambao hawakuweza kutoa heshima za mwisho waje kwa haraka, alafu tuelekee kaburini. Tunamsindikiza mama yetu mpendwa Silvia katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amempa maisha ya mbinguni ili afurahi naye pamoja huko mbinguni. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ifurahi katika ufalme wako. Twakuomba Ee Bwana umpokee kwako mbinguni, apate furaha isiyo na mwisho na kufurahi pamoja na watakatifu wako wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa tumpeleke mama yetu mpendwa Silvia kaburini. Tutumaini kuwa tutakutana naye katika ufalme wa mbinguni ujao. Umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu mama yetu Silvia ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki.
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. E Bwana, tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, watulize wote waliofiwa. E Bwana, tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana.
E Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu mama yetu mpendwa Silvia toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudi ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu mama yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika furaha na katika amani yake, na mwili wake ufue siku ya mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wakati watoto wa kiume wakiwa wanawasili, basi nipende pia kuandaa watoto wa kike pamoja na wenza wao. Hawa wataongozwa na dada Kisela kwa nafasi ya kipekee, wakimsindikiza mama kwa njia ya udongo. Wakati watoto wa kiume na wa kike wakiwa wanawasili, nipende kutambua uwepo kwa ndugu wa kuzaliwa wa mpendwa Silvia. Hawa ni kaka zake kwa nafasi ya kipekee ambao watakuwa pamoja na wenza wao. Aidha, dada zake pamoja na wenza wao. Kwa nafasi ya adhimu na ya kipekee, tunapenda kutambua nafasi kwa mzazi mwenza kwa mpendwa ndugu yetu Silvia, Mr. Peter, pale ambapo ulipo kuweza kumsindikiza mpendwa kwa njia ya udongo. Pende kuomba kwa nafasi kipekee mpendwa Mama Beba kwa niaba ya mama zake wadogo mpendwa Silvia, lakini nikuombe kaka William kwa niaba ya wajomba zake mpendwa ndugu yetu Silvia. Kwa nafasi ya adhimu na ya kipekee tukuomba mpendwa sana Gisela kwa niaba ya binamu zake mpendwa ndugu yetu na rafiki yetu Silvia. Kwa wakati huo nipende pia kutambua uwepo kwa mwenyekiti wa jumuiya mahalia kwa niaba ya wanajumuiya wote, lakini pia mheshimiwa diwani kwa niaba ya wanakata wote. Tutaomba kwa nafasi kipekee wajukuu wawili kwa niaba ya wajukuu wote, jirani mmoja kwa niaba ya majirani wote.
Wanakwaya wawili kwa niaba ya utume wa kwaya, lakini pia vijana mmoja nguvu kazi kwa niaba ya vijana wote wa kandarasi ya bustani ya mpendwa mama yetu Silvia. Basi utaratibu ambao nimeuainisha vyema ndio utaratibu ambao unahusika katika kusindikiza mama kwa njia ya udongo. Hivi basi, kama sijakutaja hivi sasa, tutakuwa na ongezeko lingine hapo baadaye wakati wa kulipamba kaburi la mpendwa ndugu yetu, mama yetu na rafiki yetu Silvia. Hivi basi, kwa sasa baada ya makundi hayo tajwa na ambao nimeweka wazi, nitaomba vijana wa jumuiya mahalia nguvu kazi, tutaanza kurudisha udongo wetu, tutaomba tuweze kuzunguka kofia zetu. Aidha, mashada ambayo tutumia kwa kulipamba kaburi la mpendwa mama yetu, kama yako mbali na hapa, nitaomba yaweze kusogezwa karibu kabisa, ili tutakapofika katika muda huo tuweze kulipamba kaburi la mpendwa mama Veni. Na wakati ambapo tunaendelea na utaratibu huo, nitaomba utulivu sana, na kwaya itakuwa pamoja nasi kwa utaratibu wa sala na nyimbo. Na tumsifu Yesu Kristo.
Akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuo wa miili na uzima wa milele.
Baba wa milele,
Tunakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi sana, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
Roho ya marehemu Silvia ipate rehema kwa Mungu.
Apumzike kwa amani.
Raha milele umpe e Bwana,
na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina. Shida kila siku haziniishi, nalia mimi. Fanya miujiza na kwangu mimi. Shida kila siku haziniishi, Yesu wangu, fanya miujiza na kwangu mimi.
Kwangu mimi.
Usiku kucha ninalia, simuoni wa kunisikia. Shida kila siku hii nalia mimi.
Kwangu mimi.
Kila kucha mimi ni shida, leo hii, kesho yaja nyingine. Namuomba Yesu wangu Mwokozi, niokoe nisiathirike. Nalia mimi. Shida kila siku haziniishi, Yesu wangu, fanya miujiza na kwangu mimi.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu, kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele.
Katika kaburi la mpendwa.
Basi niombe mashada yale pale ambapo walipo, kama yako mbali na hapa, nitaomba yaweze kusogezwa karibu kabisa na eneo la kaburi, na moja kwa moja baada ya baba padri kuweza kusimika msalaba, hatimaye shada la msalaba basi utafuatiwa na utaratibu wa kulipamba kaburi la mpendwa Mama Silvia. Aidha, pia niweze kuomba familia kama tutakuwa na utaratibu wa kuwasha mishumaa, pia mishumaa ile naomba iweze kuwa karibu kabisa na eneo la kaburi. Tutakapohitimisha utaratibu wa kulipamba kaburi la mpendwa Mama Silvia, basi waweze kuwasha mishumaa ile ambayo itakuwa ni sehemu ya ishara ya mwanga wa Kristo kwa mpendwa Mama Silvia Andrea Chami. Tumsifu Yesu Kristo.
Hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe kwamba maisha yetu hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Silvia, uandikwe ishara ya Kristo mkombozi wetu aliyekomboa kwa ishara hii ya msalaba, upumzike kwa amani.
Amina.
Kwa ishara
Shada la msalaba. Mmekuwa mkitumika kutufariji. Basi baada ya mpendwa baba padri kuweza kusimika msalaba, hatimaye sherehe ya msalaba basi ni hatamu ya kuanza kulipamba kaburi la mpendwa Mama Silvia. Niombe wewe ambaye umesimama na makaburi, tusogee nyuma hatua tatu, tusogee nyuma hatua za kutosha kabisa, tupate nafasi iliyo wazi ya kuzunguka eneo la kaburi. Njia ambayo itatumika hapa na iweze kuwa wazi, ndugu zangu, tupate nafasi ya kutosha kuingia na kutoka. Eneo tulisimama hapa naomba liweze kuwa wazi pia. Namna ya kipekee wakati ambapo tunaendelea utaratibu huo kuendelea kupata nafasi, niombe sherehe la kwanza kuweza kupatiwa mama mzazi wa mama akiwa anakwenda kuwasili pale kuweza kumtakia pumziko la amani pendwa mwanayependwa.
Basi babangu, basi basi basi.
Basi nipende pia kuandaa watoto wa kiume wa mpendwa mama yetu, halikadhalika watoto wa kike wa mpendwa mama.
Basi basi, watu wanakuja. Malizia hapo.
Hapa watashika shada moja kwa ujumla linalosomeka neno mama. Nao nitaomba watasindikizwa na watoto wa baba mkubwa na baba mdogo, wa kiume kwa wa kike, wakiwa wametangulia na shada lililosomeka neno mama. Wakati watoto wakiwa wanawasili na shada lililosomeka neno mama, kwa nia moja thabiti kabisa ya kumtakia mama pumziko la amani, basi nipende kutambua uwepo kwa kaka zake mpendwa ndugu yetu na rafiki yetu Silvia. Aidha wadogo zake wa kiume wataongozana kwa pamoja. Wakati wakiwa wanawasili kwayo, pia nipende kutambua uwepo wa ndugu wa kike wa kuzaliwa mpendwa Silvia.
Huko. Nenda.
Hawa watakuwa ni dada zake, aidha wadogo zake wa kike kwa pamoja.
Ngojeni mama apite basi.
Kaka zake mpendwa ndugu yetu Silvia kwa pamoja wataongozwa na Costa, lakini pia dada zake pamoja na wadogo zake wa kike wataongozwa na dada Stefania. Baada ya mama walioweka mashada sasa ni watoto wakimtakia mama pumziko la amani.
Shikeni wote kwanza. Shikeni wote kwanza.
Baada ya hapo, nipende kuwaomba dada zake, lakini pia mama zake, kumradhi, dada zake lakini pia kaka zake.
Shikeni wote kwanza.
Kaka wataongozwa na Costa, lakini dada zake wataongozwa na Stefania. Nipende pia kuwaandaa mama zake wadogo, pendwa ndugu yetu dada yetu Silvia, hawa wataongozwa na dada Bernard pale ambapo walipo, lakini pia wajomba zake mpendwa Silvia, hawa wataongozwa na mjomba William.
Hapo, weka hapo hapo.
Nipende pia kutambua uwepo wa shada la jumla kwa wanaokoo ukoo wa Chami ambalo imeweza kuwakilisha na kiongozi wa ukoo wa Chami. Lakini pia nipende kutambua uwepo kwa shangazi zake mpendwa ndugu yetu, rafiki yetu mama yetu Silvia. Lakini pia uwepo wa binamu zake, hawa wataongozwa na dada Gisela. Mwenyekiti wa jumuiya mahalia pale ambapo walipo kwa niaba ya jumuiya wote, lakini pia kwa nafasi ya dhimu na kipekee Mheshimiwa diwani pale ambapo walipo. Nipende pia kutambua uwepo wa vikundi mbalimbali. Nipende kutambua uwepo kwa Mwangaza Group wakiwa na shada lao kutoka kule mkoani Dar es Salaam. Nipende kutambua pia uwepo wa Nyuki Group kutoka kule mkoani Dar es Salaam. Nipende pia kutambua uwepo wa KC kutoka pale Dar es Salaam. Lakini pia shada la jumla kwa umoja wa wanakindi waishio Dar es Salaam.
Apumzike kwa amani.
Kwa nafasi hiyo, nipende pia kutambua uwepo wa vikundi hivyo mbalimbali ambao tunaendelea kuwasili, lakini pia kuwa msafara pamoja na majirani kutoka kule mkoani Dar es Salaam, lakini pia wale ambao wameongozana pamoja na mwili wa mpendwa ndugu yetu kutoka kule mkoani Mbeya. Kwa nafasi ya adhimu kabisa ya kipekee, makundi hayo tajwa yatakuwa na mashada yao ya uwakilishi kwa vikundi hivyo, kuanzia kwa Mwangaza, Ujirani Mwema, KC, lakini pia makundi mbalimbali kama vile Umoja wa Wanakindi wa Dar es Salaam. Basi nipende kutambua uwepo wao wakiwa na mashada hayo. Wakati ambapo wakiwa na wasili, basi pia nipende kutambua uwepo kwa ndugu jamaa na marafiki, waombolezaji wote kutoka mbali na karibu ambao wako na mashada mikononi mwao. Baada ya hapo, tutahitimisha na mashada ya jumla, shada kwa wanaukoo, shada kwa nguvu kazi, na jumuiya mahalia watahitimisha utaratibu huo kwa shada lile la jumla. Then familia, kama tutakuwa na utaratibu wa kuwasha mishumaa, tutawasha mishumaa ile kwa ishara ya mwanga wa Kristo. Wakati ambapo naendelea kuwasili kwa namna hiyo ya kipekee, baada ya hapo niombe shada lile la kipekee kwa mzazi mwenza wa mpendwa ndugu yetu, rafiki yetu Mr. Peter, basi pia naye kuweza kutambua uwepo wake kwa nafasi hiyo adhimu kwa shada lile la kipekee kabisa. Kwa mashada hayo tajwa kwa vikundi hivyo mbalimbali pamoja na wote ambao wanaendelea kuwasili, basi pia nipende kutambua uwepo kwa ndugu jamaa na marafiki, waombolezaji wote kutoka mbali na karibu. Wanaukoo wa Chami, niombe shada lile la jumla iliyoko hapo, ninaomba tutaweza pia kulichukua na kuweza kulipamba katika kaburi la mpendwa mama yetu Silvia, kwa sehemu wanaukoo wa Chami. Jumuiya mahalia pia tunalo shada letu hapo, basi nanyi tuomba tuweze kulichukua na kuweza kuliweka hapo, kuendelea basi kumtakia mama pumziko la amani. Aidha, vijana wa jumuiya mahalia, nguvu kazi, vijana rafiki, pia tuko na shada letu hapo, nitaomba tuweze kulichukua na kulipamba katika kaburi la mpendwa mama. Nafasi ya kuingia na kutoka hapa ni wazi, na nipe kuomba iweze kuwa ya kutosha, basi tuweze kuingia na kutoka kwa wakati. Niombe vijana tulioko hapa, basi tuna mashada yaliyoko hapa, tunaweza tukachukua na kuyapamba katika kaburi la mama, kuendelea kumtakia mama pumziko la amani. Shada la jumuiya mahalia, naomba tuweze kufika hapo, tuweze kuchukua shada letu lile jumla kwa pamoja. Kwa upekee kabisa, nipende kuwashukuru sana pia wanaukoo ukoo wa Chami kwa shada lile ambalo tayari tumekwisha kuliweka. Tutakuwa tumeweza kubakiwa na mashada mawili ya jumla. Wanajumuiya jumuiya mahalia, niombe sasa tuweze kusogea na shada lile la kwetu kwa pamoja. Baada ya hapo niombe nguvu kazi, nasi tuhitimishe utaratibu huo. Kama tupo na mishumaa, naomba iweze kuwa karibu kabisa, na wale wahusika ambao watakuwa tayari kuwasha mishumaa hiyo, naomba waweze kupatiwa nafasi ya kuweza kuwasha mishumaa hiyo tafadhali. Vijana jumuiya mahalia, nguvu kazi, rafiki kabisa, naomba tuweze kuchukua mashada yaliyoweza kusalia hapa kwa pamoja na tuweze kuyapamba katika karibu kabisa na kaburi la mpendwa mama yetu. Mishumaa ile naomba iweze kupatiwa watoto wote wa familia ya kina Chami. Naomba mishumaa ile iweze kupatiwa na iweze kuzunguka kaburi la mpendwa ndugu yetu mama yetu Silvia. Baada ya utaratibu wa kuwasha mishumaa kama ishara ya mwanga wa Kristo kwa mama yetu mpendwa Silvia, mkaribishe baba Padre Ambaye atakwenda kuhitimisha katika sala mwisho ya mwisho kufunga, na baada ya hapo tutaweza kurejea hapa nyumbani kwa taratibu mbalimbali, yakiwepo maneno mafupi ya shukrani kutoka kwa familia ya kina Chami. Niombe sasa wale ambao tumeshika mishumaa tuweze kuzunguka eneo la kaburi tafadhali. Wale ambao tumeshika mishumaa naomba tuweze kuzunguka eneo la kaburi. Familia ya kina Chami, watoto wote ambao tuna mishumaa naomba tuweze kuzunguka eneo la kaburi tafadhali, tukiwa na mishumaa ile.
Tofauti kabisa. Unaona? Ardhi na mbingu. Huko
Tutashusha mishumaa yote kwa pamoja. Naomba tuishushe wote kwa pamoja. Watoto hao naomba tuwasaidie waweze kushusha mishumaa yetu sasa, kuweza kuiweka katika kaburi la mpendwa Mama Silvia. Asante sana kwaya, niwashukuru sana. Basi baada ya wajukuu na watoto hao kuweza kuweka mishumaa ile, sasa namkaribisha mpendwa Baba Padri katika sala mwisho kuhitimisha ibada ya maziko katika makaburi ya familia.
Tunaukimbilia ulinzi wako, usitunyime tukiomba katika shida zetu. Tuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka, amina. Bwana awe nanyi. Mwenyezi Mungu awabariki na awalinde. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.